Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba aliyetupa kibali cha asubuhi ya leo. Siku zote tunapokuwa nyumbani mwa Bwana, jifunze kuwa ndani ya Roho. Tafute Mungu, omba kwa ajili ya mambo yako mengi asubuhi. Mungu ni mwema, atakupa neema katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo Mungu ametupa neema tena kwa nyumbani mwake. Nyumbani mwa Bwana kuna kibali, kuna neema, kuna utukufu, kuna ushindi. Ni mkono wa Bwana ambao umekuwa pamoja nasi wakati tumelala, na ni kwa neema ya Mungu tumehifadhiwa. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani mwa Bwana, jisikie kuwepo mbele za uso wa Bwana. Ndio maana wakati nilifundisha somo la hofu ya Mungu, itakusaidia kupeleka katika kiwango kingine cha imani yako kwa Mungu na msimamo wako juu ya Mungu kama Daudi alivyokuwa. Hiyo ndio inafanya sisi tuwe na nguvu ya kuona asubuhi leo na kusema, Baba, tunasogea tena mbele zako na kuomba msaada. Tunakushukuru kwa maana bila wewe sisi sio kitu. Bila wewe hatuwezi kufanya chochote. Mungu ametupendelea kuhesabiwa mmoja kati ya walio hai ni neema. Tunampa utukufu na heshima katika jina la Yesu. Kutupeleka mbele za Mungu wetu kwa ajili ya kushukuru na ibada asubuhi ya leo, ninaomba tufungue kitabu cha Zaburi sura ya 29 na tujifunze. Tusome pamoja. Zaburi 29. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana juu ya maji, Mungu wa utukufu aliipiga radi. Bwana juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana aivunja mierezi. Naam, Bwana aivunjavunja mierezi ya Lebanon, airusharusha kama ndama wa ng'ombe, Lebanoni na Sirioni kama mwana nyati. Sauti ya Bwana aipasua miali moto. Sauti ya Bwana itetemesha jangwa. Bwana aitetemesha jangwa la Kadesh. Sauti ya Bwana wazalisha ayala na kufichua misitu ndani ya hekalu lake. Wanasema wote utukufu. Bwana aliketi katika gharika, naam Bwana ameketi haki ya mfalme milele. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kitu kinasema habari ya sauti ya Bwana. Tambua Biblia inasema kwamba utakapoisikia kwa bidii sauti yangu. Leo naambiwa sauti ya Bwana ina nguvu. Kwa kuna sauti inaitwa sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ni nini? Sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inaongea na wewe kila siku. Mungu akinena hakuna anayepinga. Bwana akisimama maadui wanakimbia. Bwana akiinuka na kutamka jambo linakuwa. Mungu aweza kubadilisha chochote kwa ajili ya utukufu wake. Lakini napenda tusimame na mstari wa mwisho ambao ndio mkubwa sana. Nasema Bwana atawapa watu wake nguvu. Kuna wakati unahitaji nguvu. Tunapokuja kumwomba Mungu asubuhi tunapata nguvu. Kuna nguvu inaingia kwa ajili ya maisha yako. Anasema Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Yuko Mungu anayeweza kubariki watu wake, na sio tu kubariki, bali anawabariki watu wake kwa amani. Kumbe unaweza kubarikiwa kwa vita. Mungu wetu baraka zake hazina majuto na zadumu milele. Ndio maana asubuhi ya leo tumeona asubuhi njema, sio kwa sababu ni wazuri, sio kwa sababu ni nini. Kila mtu Mungu amempendelea kwa namna tofauti, na tumetupata kibali cha tofauti. Amani ya Mungu itadumu kwetu. Kwa hiyo ninaomba tuinuke tukiwa na mawazo hayo na akili hiyo kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema, na Mungu wetu atatutia nguvu tunapoenda kumshukuru, kwamba Mungu umetulinda tulipokuwa tumelala, umepigana na maadui, umeangusha maadui, umempiga mpiga mshale, umebomoa ngome, umebomoa vita, umetupa kibali ya sisi kuona asubuhi nyingine ya leo. Baba, pokea sifa, pokea heshima katika jina la Yesu. Inuka juu tena mbele za Bwana, na naomba umwabudu kidogo. Hebu inua sauti yako, mwambie Baba nakushukuru. Mwambie kwa uzuri wako Bwana, ninakutamani.
Kumwabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Jisikie raha kumwachia Mungu utukufu, kumpa heshima, kumpa shukrani. Inua sauti yako juu, nenda mbele za Bwana ukiwa unajiamini kwamba Mungu anakusikia na hakika Bwana atafanya mambo mema katika jina la Yesu. Uweza na nguvu zake utatusaidia. Keri and robosame mekiara and roboshama mikarabotemakasuandelebosa eriandorobosheme karabosaba marendereba makarinderaboshebekemosia moriantorobosebekerema mokarianderoboshaba karianderobosa makarinderabosebekерema makarinderoboshama karinderebose okiandoroboshemekерema siondorobosa. Ninakushukuru Mungu wangu, sante kwa ajili ya kibali yako, sante kwa ajili ya neema, sante kwa ajili ya uwepo wako Bwana, ambao Mungu umekuwa sababu ya mimi kuwa hai, umekuwa sababu ya mimi kuona ukuu na uwezo wako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Okiaranduroboseme mekereboshende robosama komariandorobose orinda robose bekerema mikaraboshemekerebosia kerindo roboshaba karinda rabosebe. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambalo Bwana limekuwa nasi. Asante kwa maana umetuamsha asubuhi, ukatupiga mkono ukasema, amka, njoo huku Bwana, kwa mkono wenye upendo, kwa mkono wenye matumaini, kwa mkono wenye baraka, kwa mkono wenye heri. Ndio maana tumeiona tena asubuhi ya leo yenye maajabu na miujiza, yenye utukufu na ukuu, yenye uweza na mamlaka. Tunakushukuru, tunalishukuru jina lako kwa sababu wewe ni mwema, hakika unastahili Bwana. Keriandoroboshebe keremosa ikorobosheme keremosia. O Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo, kadri ilivyompendeza Roho Bwana, somo ambalo tutalisoma na kujifunza pamoja linaitwa nguvu ya kuweza kufanikiwa sana, nguvu ya kuinuliwa na kufanikiwa. Usiku wakati nimelala, niko katika ulimwengu wa roho na nikaweza kuona mambo ambayo kidogo ni si ya kawaida. Tulikuwa na safari moja ndefu sana. Ilikuwa ni safari ambayo unasafiri kwa njia ya basi, kwa njia ya vigari vidogo, kwa njia ya treni na ndege. Kwa nilikuwa na maeneo matatu katika safari ya kiroho. Kwa hatua ya kwanza tulikuwa na basi na watu wengi pamoja, na ni watu ambao nawafahamu, lakini ghafla nikatakiwa niondoke na reli kuelekea Zambia kwenye mkutano. Na tulipokuwa njiani niliendelea kumhubiri Bwana Yesu kwenye ile treni na reli, nikimwamini Mungu katika jambo fulani. Tulipokuwa njiani tukasikia natakiwa kuondoka kwenda South Africa na inabidi kuondoka na ndege. Mpendwa, ndoto hiyo ilikuwa na maana maisha tunaoishi ni safari, na safari unatumia vyombo vya aina mbalimbali vya utukufu, visivyo na utukufu. Ukishakuwa na ndoto kuhusu chombo cha usafiri na safari, kwa kiasi kikubwa inamaanisha ni maisha yako au maisha ambayo tunaishi katika dunia. Lengo la Mungu kulingana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13 ni kwamba uwe juu tu na kama usiwe chini. Ni kwamba uwe wa kwanza tu na kama usiwe wa mwisho. Ni mpango wa Mungu kwamba kufanya uwe juu tu na kama usiwe chini. Ni katika ratiba ya Mungu kuweza kubadilisha maisha yako kutoka utukufu kwenda utukufu. Mungu hajawahi kuwaza hilo chini la hilo. Ndio maana kitabu cha Yohana watatu, waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo.
Lakini naomba nikwambie kwamba maisha ni protokali. Protokali manake ni utaratibu. Utaratibu manake ni kwenda kwa vile ambavyo Mungu amekusudia, sio sisi tulivyokusudia. Ndio maana Daudi akasema nifanye uovu huu nikukose Mungu. Ndio maana katika training ya mambo ya kiroho tulikuwa tunapitia sisi miaka hiyo, akiwepo senior wako anafundisha lazima uandike. Leo mtu anaandiki, kwa sababu Mungu anaongea kupitia mafundisho. Mungu anaongea kupitia maneno ambayo mtu anasema. Kwa hiyo ina maana mtu mwingine pia hatafanya hivyo. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba zile protokali za namna ya kuishi kiroho mtu anakuwa hazijui. Na mpendwa, ukikosea kwenye protokali ufai kwenye kazi ambayo unakuwa umeitiwa. Protokali ni msingi mkubwa kwa ajili ya kufanya jambo lolote. Mungu anatembea kwenye protokali. Ndio maana akasema kwamba utakapoisikia kwa bidii sauti yangu. Unapokuwa unajifunza kuandika mambo ambayo Mungu anaongea na watu asubuhi kila siku, ina maana Mungu anaendelea kuongea na wewe hata unapoandika, sio mwanadamu ila Mungu. Na Mungu anaangalia moyo uliopondeka kwa ajili ya kusaidia. Vinginevyo unakuta kwamba unatengeneza mbegu ambayo mwisho wa siku inakuwa ni mtu ambaye huwezi kwenda level nyingine. Unabaki katika level ile ile mpaka ugraduate. Ndio maana kuna watu katika ndoto za usiku wanaota wanarudia darasa lile lile kila saa. Anafanya mtihani afaulu, kwa sababu katika viwango vya Mungu kuna protocol inabidi kuzingatiwa. Kwa hiyo naongea habari za kuinuliwa na kuzidi kuinuliwa. Kuna swala la kuinuliwa. Swala sio kuinuliwa, swala ni kuendelea kuinuliwa. Yusufu alipewa waziri mkuu. Lakini nini kitamfanya Yusufu aendelee kuwa waziri mkuu wakati njaa imeshaisha? Nini kitamfanya waziri mkuu Yusufu aendelee kuwa mbele ya Farao kama Mungu wakati njaa imekwisha? Wana wa Israeli walivushwa katika bahari ya Shamu kutoka nchi ya Misri. Nini kitawafanya wana wa Israeli waendelee kuishi maisha ya kumtumikia Mungu mpaka mwisho wa safari yao? Pendwa, ni lugha moja inaitwa protokali, utaratibu wa namna ya kutembea na Mungu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Waebrania 12, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 anasema wazi kwamba roho wa Kristo ni roho wa utaratibu. Kwa mtu ambaye anakosa utaratibu anakuwa ni mtu wa hovyo, hawezi kufanya jambo lolote ambalo linaweza kuwa na matokeo. Kwa swala sio kupata hela, swala ni kuendelea kubaki na hela. There are principles to look and walk with so that you may maintain the position God has given to you. Kwa kuna kitu kinaitwa roho ya kuinuliwa, lakini kuna roho ya kubaki katika kuinuliwa. Watu wengi waliinuliwa wakashuka. Watu wengi walikuwa ni watu wa rohoni wakaweza kufanya mambo makubwa, lakini wakashuka kwa sababu walishindwa kujua protokali. Na tunasema kwamba katika maisha ya dunia hii protokali ndio inaongoza serikali, protokali ndio inaongoza hata mambo ya kiroho. Ndio maana mtumishi wa Mungu Samuel alipoamua kutoa sadaka wakati hajaruhusiwa kutoa sadaka, alipigwa Sauli mbele ya Samuel. Ndio maana yule wana wa Uri, wale wa Uri na Mnafinias, wale ambao walikuwa sanduku la Bwana la agano linatikisika na nataka kuanguka, amua kushika kwa mkono, walikwenda. There are a protocol in the spiritual realm which make people to maintain their position in the spiritual realm. When you don't look at the protocol, you die. Unaposhindwa kutekeleza zile zinaitwa protokali, huwezi kwenda mbali, utapigwa. Kwa hiyo tunahitaji kujua namna ya kuweza kuinuliwa na kubaki kwenye kuinuliwa. Daudi mtumishi wa Mungu, kwa neema ya Mungu aliweza kuwa mfalme wa Israeli. Lakini muda sio mrefu Daudi aling'olewa kwenye ufalme na mtoto wake mwenyewe. Akakaa porini kwa muda fulani. Kuna kitu kinaweza kufanya uendelee kukaa pale ambapo Mungu amekuweka, na kuna kitu ambacho kinaweza kufanya ukashindwa kukaa kwa sababu hujajua ikupasayo kufanya kwa wakati huo. Kwa ni jambo la msingi sana katika kuinuliwa kuweza kujua nini yanipasayo kufanya kwa wakati na muda huu. Usipojua hivyo, mpendwa, utabaki miaka mingi sana ukibaki katika bonde la Kadesh Barnea. Na days will be going, you will never be standing up na kuraise katika superstar. Vinginevyo unataka kuwa maisha ambayo ni ya vivyo vivyo, basi you don't mind, you don't care, and also God will never mind and will never care. Na mwisho wa siku It comes to frustration. Kama nilivyokuambia kuhusu safari, safari haiishi. Na kila mara utakapofika mwisho wa safari ya kwanza utakuta basi limeondoka, safari ya pili haitakwenda, na mwisho wa siku maisha yanakwenda kwenye frustration. Nimekutana na watu ambao walianza kazi vizuri, lakini baada ya muda sio mrefu wakafukuzwa kazi. Jana tulikuwa na mtu mmoja inatembea katika social media, alikosea protocol. Yuko mfanyakazi wa serikali akaamua kujibu naye masuala ya kuhusu rais, akitoa mawazo yake kwa sababu kuna uhuru wa kuongea. Kilichomkuta anakijua mwenyewe. Inawezekana akapambana akaweza kushinda, lakini muda atakaopoteza hawezi kurudi tena. Maisha yameshaondoka, treni limeshaondoka. Nimekwambia kwamba kuna safari ikianzia na gari, ikianzia kwa miguu, na baadaye unakutana na gari, unakutana na ndege. Sasa kuna safari ambayo ni za kawaida, lakini kuna safari ambayo unapanda angalau ndege. Ndege inakwenda kasi kuliko gari, ndege inakwenda kasi kuliko hata treni, na ndege inakwenda kasi kuliko hatua za miguu. Kwa hiyo Mungu kupeleka katika viwango vya ndege, unahitaji kujua protokali ya kuishi katika viwango vile. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nakwambia somo ambalo naongea nalo asubuhi ya leo, kadri Roho Mtakatifu alivyoweza kuniongoza, ni somo linaitwa namna ya kuinuka na kuzidi kuinuka. Nimekwambia swala sio kuinuka, swala ni kuendelea kuinuka. Kuinuka, kila mtu anainuka, maelfu ya watu wanainuka. Sauli aliinuka kama mfalme, lakini hakuendelea kuinuka. Sulemani aliinuka, Mungu akampa hekima, lakini hakuendelea kukaa katika hekima. Samson aliinuka akawa na nguvu katika Israel, lakini hakuendelea kubaki katika nguvu, akauawa kwa nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo tunaangalia makosa gani yanatokea. Nimekwambia jambo kubwa ambalo linatokea ambalo ni gumu, natakiwa ulijue, ni kuhusu protokali za maisha. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 10 nitasoma. Naye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anasema, naye Hana akaomba akisema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu katika Bwana, kwa maana hakuna yoyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutafakari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikondisha ili kupata chakula, na waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Haleluya! Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliye tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wengi na wana wengi amedhoofika. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena kuinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili waketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda, washindana na Bwana watapondwa kabisa. Ninaongea habari ya protokali za kiroho kwa ajili ya kuinuka. Mungu huwa hatushindani naye. Ni lazima kujiumiza, kujiusuru katika kumtumikia Bwana. Na naomba nikwambie wazi, ni kama sheria ilivyokaa kwamba ignorance of the law is not an excuse. Unapokosea kwenye protokali za kimungu huwa hakuna msalie mtume, hakuna namna isipokuwa kupata kushushwa, kwa sababu anasema walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula. Kuna watu walikuwa wameshiba, leo wanaomba chakula. Nini? Amekosea protokali, taking things for granted.
Has led many to failure. Kuchukulia vitu katika namna ya mazoea vimepeleka watu wengi kuangamia. Ndio maana Mungu anasema utakapoisikia kwa bidii, there is a source of certain level of commitment and involvement ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo. Yesu siku moja alipokuwa amekaa, aliuangalia mji wa Yerusalemu akasema, kama ungalijua wakati unaokuja mbele yako, ungaligeuka. Katika maisha kuna wakati unajiuliza uko wapi. Unatakiwa ujiulize kwamba nitaendelea kukaa hapo juu au nitashushwa au nitapandishwa. Anasema kuna majira, kwa sababu yule ambaye ameshiba leo anakodisha chakula. Yule ambaye alikuwa na njaa leo amepata raha. Mungu ni Mungu wa taratibu hizo, ana uwezo wa kubadilisha jambo lolote. Kwa ni muhimu sana kuzingatia namna tunavyokwenda ili tuinuke juu. Twende tukaombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi nyingine ya leo. Ninajua vita sio vyangu, bali ni vyako. Na asubuhi ya leo nimekuja Bwana kwa ajili ya vita vya kiroho, kwa ajili Baba ya kusimama katika zamu yangu, kwa ajili ya utukufu wako Baba, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, ninaharibu kila aina ya matamko ya roho za kuzimu kinyume na kuinuliwa kwangu. Baba, roho inayotaka mimi nishuke kwenda kwenye njaa tena, kwenda kwenye shida tena, ninaomba ipate kuuawa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba roho yoyote ambayo imetumwa ili kuzuia nisiweze kwenda kiwango kingine, ninaivunja na kuiharibu kwa mamlaka niliyonayo katika jina la Yesu. Ninanyamazisha kila mbwa wa kiroho, kila mbwa wa uovu ambaye anakimbia na kubweka kuelekea kwenye mafanikio yangu, kubweka kuelekea kwenye mipenyo yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba yule mtu mkuu wa nyumba baba yangu, wa nyumba mama yangu, ambaye amesimama mahali pa kupambana na mimi, ninaomba apate kuangamia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, naomba ndege yoyote ambaye ametumwa kwa ajili ya kupaa ili kuniharibia maisha yangu, ili kuvunja mipenyo yangu, naamuru ndege hiyo, naamuru ndege huyo, moto wa Eliya umwangamize asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaangusha kila aina ya madhabahu, kila aina ya ufalme wa giza ambao umepandwa kinyume cha maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya kutojua protokali, roho yoyote ya kutotembea katika utaratibu, roho ya kutembea kimazoea, ninaivunja kwenye maisha yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote ambayo inaweka moto kwa ajili ya matatizo yangu, ninaomba ianguke chini na ipate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila laana ya kufanya kazi bila faida katika familia yetu, kujituma bila kupata matokeo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila aina ya ndege ambaye ametumwa kinyume changu ili kunitafuna kwa nyama yangu apate kuuawa katika jina la Yesu. Ninapokea viatu vya chuma, ninakanyaga kila nge, ninakanyaga kila nyoka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila matatizo ambayo amejitengeneza yenyewe na kutengeneza mizizi mizito yapate kung'oka na kuharibiwa katika jina la Yesu. Ninaharibu kila aina ya nguvu za giza, kila hekima ya kishetani ambayo inafanya kazi kinyume changu katika jina la Yesu. Ninaharibu kila aina ya hekima ya kishetani ambayo inashuka ndani yangu na kufanya kazi kinyume changu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa nguvu za moto wa Roho Mtakatifu, kila maadui zangu wakapate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba wale maadui waliosema nitashindwa, maadui ambao wamo ndani yangu, uzembe na ujinga wangu mwenyewe, upumbavu na kutokuzingatia mambo ndani yangu, ninaomba vipate kuharibiwa na zile nguvu za giza zinazoambatana na hizo tabia za kishetani, ninaomba zipate kuungua moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, ee Mungu wangu, ninaomba nisiwe mtu wa kawaida. Ninakataa ukawaida, ninakataa mazoea katika jina la Yesu. Nahitaji kuinulikwa kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba uachilie miujiza na maajabu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba uharibu kila udhaifu, naomba uharibu kila magonjwa katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba aina yote ya misingi ya kishetani ambayo imejengwa kinyume na maisha yangu ikapate kuharibiwa asubuhi ya leo kupitia neno lako la uzima katika jina la Yesu. E Yesu Kristo mwana wa Mungu, nifanye Roho wako Mtakatifu awashe moto wa tofauti ndani mwangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba tetemeko la kiroho likapate kutetemesha mwili wangu wote, roho yangu yote na uhai wangu, na kuangusha kila ambacho sio cha Mungu ndani mwangu katika jina la Yesu. Toka, ng'oka, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninajiachilia kutoka katika kila kuchanganyikiwa, kutoka katika kila aibu, kutoka katika kila dharau, katika msingi wa nyumba baba yangu, katika nyumba ya adui zangu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila roho ambayo inazuia shuhuda kwenye maisha yangu. Ninaomba hilo pepo, ninaomba hilo jini na maroho yapate kuuawa kwa moto wa Eliya na kushindwa milele katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba mto wowote wa kurudi nyuma ambao adui ameutuma kwangu upate kukauka kwa moto katika jina la Yesu. Ninaharibu kila wakfu uliowekwa na wazazi wangu kinyume changu katika utukufu wako katika jina la Yesu. Wakfu wowote wa kishetani ambao unatamka maneno katikati ya maisha yangu, ninaomba uharibiwe, haribika kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mambo yangu naomba asubuhi ya leo, naomba maombi yangu ya asubuhi ya leo yasipotee bure. Baba, naomba maombi yakaendelee, nikawe na nguvu ya maombi siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, ninaomba uthibitishe kusudi lako sasa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa kutembea kwa namna ya mazingira yanayoishi katika hali ya mazoea. Baba, ninakataa aina yoyote uamsho wa kishetani katika maisha yangu. Ninakataa unafiki, bali naomba Mungu wangu nikatembee na wewe katika kweli, nikakutii wewe kweli kweli, sio kuwatii namna ya kibinadamu, bali Mungu nikawe na hofu yako siku zote za maisha yangu. Ninakataa uzembe, ninakataa upumbavu, ninakataa ujinga. Toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo kile ambacho umekusudia kikapate kuamshwa ndani yangu ili nikatimize kusudi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba umba ndani yangu moyo wa utakatifu, kiu na njaa kwa ajili ya utakatifu katika jina la Yesu. O Mtakatifu wa Bwana, naomba uinue yale yanayowezekana katika maisha yangu kwa ajili ya kuinuliwa juu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikanitoe katika aibu yoyote, ikanitoe katika aibu yoyote katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaangamiza kila mawazo mabaya ambayo yanafanya kazi ndani yangu yapate kushindwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba appointment yoyote ya kiroho, ninaomba nisikose kile ambacho Mungu umekusudia na adui anakitoa nje ya reli. Ninaomba moto wa Mungu umwangamize huyo adui katika jina la Yesu. Baba, kile ambacho umekusudia ambacho adui anapigana vita nami, ninaomba kiangamie katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote ambacho kinafanya kazi kinyume na nia ya Kristo ndani yangu kinyume cha utii wa Kristo ndani yangu kikapate kuondoka na kukauka kabisa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Ndani yangu kinyume cha utii wa Kristo ndani yangu kikapate kuondoka na kukauka kabisa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Ee Roho wa Mungu, badilisha udhaifu wangu ukawe ni nguvu.
Ee Roho wa Mungu, badilisha udhaifu wangu ukawe ni nguvu.
Ewe Roho wa Mungu, badilisha udhaifu wangu ukawe ni nguvu katika jina la Yesu.
Ee Roho wa Mungu, badilisha udhaifu wangu ukawe ni nguvu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba chochote ndani yangu ambacho kinazuia nisiendelee kwenda hatua nyingine, ninajiachia kwako.
Baba, ninaomba chochote ndani yangu ambacho kinazuia nisiendelee kwenda hatua nyingine, ninakiachia kwako, ninaomba kipate kufa, ninaomba nguvu ya kuinuka.
Ninaomba kipate kufa. Ninaomba nguvu ya kuinuka. Baba, ninaomba neema ya kuweza kuzingatia protokali katika maisha yangu yote katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba neema ya kuweza kuzingatia protokali katika maisha yangu yote katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kama kuna dhambi yoyote ambayo imejificha ndani yangu, ninaomba iaibishwe, ninaomba iaibishwe katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kama kuna dhambi yoyote ambayo imejificha ndani yangu, naomba iaibishwe, ninaomba iaibishwe katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana unajibu maombi.
Baba, nakushukuru kwa maana unajibu maombi.
Asante kwa dua ya asubuhi, asante kwa siku ya leo.
Asante kwa dua ya asubuhi, asante kwa siku ya leo.
Pokea sifa na shukrani.
Pokea sifa na shukrani.
Baba, ninaomba unisaidie kusimama katika kusudi lako, katika dhambi katika zamu ulioniwekea, katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba unisaidie kusimama katika kusudi lako, katika zamu ulioniwekea katika jina la Yesu.
Niepushe na uovu, niepushe na mawazo mabaya, niepushe na kurudi nyuma, bali njia yangu kaifungue Bwana kwa ajili ya kuinuliwa zaidi na zaidi katika jina la Yesu.
Niepushe na uovu, niepushe na mawazo mabaya, niepushe na kurudi nyuma, bali njia yangu kaifungue Bwana kwa ajili ya kuinuliwa zaidi na zaidi katika jina la Yesu.
Wingu la kuinuliwa naomba likatembee kwenye maisha yangu.
Wingu la kuinuliwa naomba likatembee kwenye maisha yangu.
Wingu la kunyang'anyizwa chini, wingu la kunyanyaswa likapate kuondolewa kwa moto katika jina la Yesu.
Wingu la wingu la kunyanyaswa likapate kuondolewa kwa moto katika jina la Yesu.
Yale maovu yaliyokusudiwa na adui zangu ili kutekeleza juu yangu, ninaomba yakasambaratike na kuaibishwa milele katika jina la Yesu.
Yale maovu yaliyokusudiwa na adui zangu ili kutekeleza juu yangu, ninaomba yakasambaratike na kuaibishwa milele katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema.
Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema.
Mungu wangu, ninakuabudu kwa maana unaweza.
Mungu wangu, ninakuabudu kwa maana unaweza.
Hajawahi kuwepo Mungu mwingine anayetenda mambo makubwa, mambo ya kutisha kama wewe Bwana.
Hajawahi kuwapo Mungu mwingine anayetenda mambo makubwa, mambo ya kutisha kama wewe Bwana.
Ninakuabudu, ninakutukuza, ninakusujudu.
Ninakuabudu, ninakutukuza, ninakusujudu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Jehova, nakushukuru.
Jehova, ninakushukuru.
Asante kwa asubuhi ya leo.
Asante kwa siku ya leo.
Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu.
Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba chochote kinachonifanya mimi niwe mtumwa wa shetani kikapate kuharibiwa asubuhi ya leo, kikapate kuharibiwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba chochote kinachonifanya mimi niwe mtumwa wa shetani kipate kuharibiwa asubuhi ya leo, kipate kuharibiwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Ninajikabidhi maisha yangu kwenye kusudi lako Bwana, ninaomba likatimie katika jina la Yesu.
Ninajikabidhi maisha yangu kwenye kusudi lako Bwana, naomba likatimie katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Baba, kwa jina la Yesu tunaiombea huduma ya Success, kwamba Mungu wa mbinguni, lile ambalo ni kusudi lako juu ya huduma hii likapate kutimilika katika jina la Yesu. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kuinua huduma hii na ikaifanya huduma hii kuwa ni chombo cha utukufu kwa ajili ya jina lako Baba. Kwa jina la Yesu tunaomba huduma ya Success ikapate kibali mbele zako. Tunaomba huduma ya Success ikapate kwenda kufanikiwa sana, utukufu wako ukapate Baba kuimulika. Naomba Mungu wa mbinguni, ile kivuli chako kikapate kwenda kufunika huduma ya Success Baba, ipeleke kule ulikusudia. Mamlaka zote za adui, mikakati yote ya kuzimu kwa ajili ya kuhakikisha huduma inashuka chini, tunaomba isambaratike katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaombea uongozi wa huduma ya Success Baba, ukawape hekima na macho ya kuona rohoni. Naomba Mungu wa mbinguni ukaepushe na kila mishale ya adui ikapate kurudi kwa naituma katika jina la Yesu. Hali yoyote ya kukosa maelewano, hali yoyote ya kukosa matumaini, naomba ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, sababisha kusudi lako katika huduma ya Success ikapate kutimia. Baba, tunaomba chochote kilichomo kwenye huduma ambacho ukipanda Baba kikapate kuuawa na kung'olewa milele katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante maana unajibu maombi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Asante kwa kibali yako asubuhi ya leo. Asante kwa neema yako asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru, hakika hakuna Mungu kama wewe. Asante kusikia dua zetu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunalikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunamwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Baba umpe hekima, Baba umpe moyo mzuri, akaweze kuliongoza taifa hili katika makusudi na njia zako. Tunaomba rehema kwa ajili ya maisha yake, kwamba Mungu umpe afya njema, Baba umlinde na maadui, umpe hekima, ili amani ya taifa hili ikawe ni amani ya kanisa, na sisi tukaishi kwa amani, tukikucha na kutumikia wewe. Baba, mpe moyo wa uvumilivu, mpe moyo wa kujua mwelekeo wako. Tunaomba hekima itokayo juu ikampe neema Bwana kuweza kufikia pale ulipokusudia. Kila mikakati ya adui, kila njama za adui kwa ajili ya kusababisha nchi iharibike, kwa ajili ya kummaliza, tunaomba ishindwe katika jina la Yesu. Baba, neno lako linasema moyo wa mfalme uko mikononi mwa Bwana, na Mungu huongoza mfalme ile njia ambayo unataka. Tunaomba Baba, Roho Mtakatifu akaongoze moyo wa Mama Samia ili Baba akaweze kuleta amani katika nchi. Tunaomba Baba, hekima ikawe kwa viongozi, ili Bwana akafanya maamuzi sahihi, wakaongee maneno sahihi na wakawe na lugha sahihi kwa utukufu wako katika taifa hili. Baba, utulivu wa kanisa ukawepo, amani ya Kristo ikatawale, na wema wa Mungu wetu ukapate kwenda na taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa ajili ya kanisa. E Bwana, lipe moyo wa umoja, leta uamsho kwenye kanisa Baba, leta uamsho wa maombi, leta uamsho wa kusoma neno katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu, utabaki kuwa Mungu, utaendelea kuwa Mungu na utadumu kuwa Mungu ambaye watu wako wanakuabudu usiku na mchana katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Baba, pokea sifa. Baba, pokea shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Unastahili sifa zetu asubuhi ya leo, unastahili heshima yetu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tumalizie ni ile mstari wa Mithali sura ya 30 28. Mithali 28. Mithali 28 ndio tutatongoza asubuhi ya leo kwa ajili ya kutafakari hekima. Waovu kimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Kwa sababu ya maasi ya nchi wakuu wake huwa wengi, bali kwa kuwa na ufahamu maarifa, hali ya nchi hudumishwa. Mtu muhitaji aonaye maskini ni kama mvua ya dhoruba isiyozaa chakula. Wale waichao sheria wasifu waovu, bali wao waishikao kushindana nao. Watu wabaya waelewi na hukumu, bali wamtafutao Bwana huelewa na yote. Afadhali maskini aendaye katika unyofu kuliko mpotofu wa njia, ingawa ni tajiri. Yeye aishikaye sheria ni mwana wa mwenye hekima, bali aliye rafiki wa walafi huaibisha babaye. Yeye azidishaye mali yake kwa riba na faida humkusanyia mtu ahurumaye maskini. Yeye aligeuza sikio yake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Kila mtu apotozaye wenye haki katika njia mbaya ataanguka katika lima lake mwenyewe, bali wakamilifu watarithi mema. Mtu tajiri ana hekima machoni pake mwenyewe, bali maskini mwenye ufahamu mchunguza sana. Mwenye haki washindanapo uko utukufu mwingi, bali waovu waondokapo watu hujificha. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kichwa cha heri yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Kama simba angurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya atawalaye maskini. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Alielemewa na damu ya mtu atalikimbilia shimo, wala mtu asimzuie. Aendaye katika unyofu ataokolewa, bali mkaidi katika njia yake ataanguka mara. Alimaye shamba yake atakuwa na chakula tele, bali atafutaye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri akose ataadhibiwa. Kupendelea watu si kwema, wala mtu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate. Mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala ufikiri uhitaji utakaomjilia. Amkemea mwenzake hatimaye atapewa kipata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Aibaye mali ya babaye au mamaye na kusema si kosa, mwana huyu ni rafiki wa mtu mharibifu. Mwenye nafsi ya kutamani huchochea fitina, bali amtumainie Bwana atawandishwa. Mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Wasio haki wainukapo, wanadamu hujificha, bali waangamiapo wenye haki huongezeka. Mungu akubariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu Uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.